Na mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na Young Africans ambao wanasafiri kuelekea huko nchini Algeria katika mji wa Algiers kwa ajili ya mechi ya marudiano fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger. Mchezo wa kwanza ulipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam Jumapili iliyopita, Yanga wakipoteza kwa goli 2-1. Sasa wanakwenda kupambana na USM Alger katika mchezo wa marudiano kuamua nani bingwa msimu huu 2022-23. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikishitua watu kwa sababu Ali Kamwe aliposti akasema utaratibu wa namna ambavyo watu wataingia kwenye ndege kusafiri kuelekea huko Alger. Kumbuka Rais Samia alitoa ndege ile Dreamliner kwa ajili ya kubeba viongozi, timu ya Yanga na mashabiki kwenda huko katika mechi ya ugenini. Sasa utaratibu Ali Kamwe alisema kwamba upo chini ya Haji Manara. Hii ikiwalenga wale wachambuzi ambao wamekuwa ni wakosoaji wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Jemedari Saidi, Wilson Oruma pale EFM na wengineo kama vile kina Geoffrey ambao wameonekana kuwa ni wachambuzi ambao wamesimamia mitizamo yao, lakini imekuwa ni mikali dhidi ya Yanga. Sasa Haji Manara amekuwa akikwaruzana nao mara nyingi katika mtandao wa Instagram hata kuelekea katika mechi ya hapa nyumbani. Sasa hili limewafanya serikali kulitolea tamko swala zima la safari nzima kuelekea huko nchini Algeria. Na tuelekee huko Dodoma ambapo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameamua kutolea ufafanuzi juu ya utaratibu wa safari hii kuelekea huko Algeria. Tumsikilize.
Mnafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi kwamba atatoa ndege kwa ajili ya timu ya Yanga kwenda Algeria kwenda kuwakabili USM Alger katika pambano la marudio tarehe 3 mwezi wa 6 2023. Sasa Mheshimiwa Rais ametekeleza ahadi yake na ameamua kutoa ndege kubwa aina ya Boeing 787-8 Dreamliner. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 260. Kwa hiyo itaondoka hapa tarehe 1 kesho kwenda Algiers, Algeria, ikiwa na wachezaji, viongozi wa timu, viongozi wa TFF, BMT kwa upande wa serikali na wizara, wataongozwa na Mheshimiwa Pindi Hazara Chana, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ndiye atakayeongoza msafara huu kwenda Algeria tarehe 1 mwezi wa 6, na ndege hii itarudi Tanzania tarehe 4 mwezi wa 6 baada ya mechi kufanyika tarehe 3 mwezi wa 6 kule Algiers.
Yes, huyo ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali akitoa ufafanuzi kuhusiana na mchakato wa safari kuelekea huko Algeria kwa ajili ya mechi ya marudiano Yanga dhidi ya USM Alger, fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa na licha ya hayo, amesema kwamba watu wanapaswa kuelewa kwamba ile ndege ilitolewa na serikali kutokana na ahadi ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini amekiri kwamba kumekuwa na upotoshaji mkubwa juu ya namna ya uratibu wa safari ulivyo mpaka hivi sasa. Kwa hivyo ufafanuzi huu unamaanisha kila kitu kiko tayari na Yanga wataondoka kesho saa 5 asubuhi kuelekea Algeria.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.